The angel took me from this place
Malaika alinichukua kutoka eneo hili
and we flew from this place.
na tukaruka kutoka mahali hapa.
We went to, I saw us taking the road here, Mwenge.
Nikaona tukielekea barabara ya Mwenge.
We left, we went to Bamaga.
Tukatoka tukaenda Bamaga.
We took the right heading to Sinza.
Tukachukua njia ambayo inaenda Sinza.
We went to Sinza
Kaenda Sinza
Makaburini.
makaburini.
I said, I don't come to cemeteries.
Nikasema sijagi kwenye makaburi.
He said, there is something you need to see.
Akasema kuna kitu inabidi uone.
And we entered the cemetery,
Na tukaingia pale makaburini.
the graveyard.
Ile sehemu ya makaburi.
Sinza Makaburini, pale kwenye makaburi.
Makaburini. There in the graveyard.
And then the angel took me to one grave.
Kisha malaika akanipeleka mpaka kwenye kaburi moja.
All right?
Yes, Father.
And we stood by the grave.
Na tukasimama pale kwenye lile kaburi.
And I'm seeing like John, John,
Na naona kama John.
John. Then jina lingine ni kama la Kinyakyusa hivi.
John. The other name is like Nyakyusa.
All right?
Yes, Father.
John Mwaki something, Mwaki something. Mwaka, Mwa something. All right?
Yes.
1985
1985.
alizaliwa.
This person was born.
2015
2015.
he died.
Akafa.
John.
John.
John Mwaka something.
John Mwaka.
This John was a pastor,
Huyu John alikuwa ni mchungaji, mtu wa Mungu.
a man of God. The angel of the Lord,
Malaika wa Bwana
he had a stick
alikuwa ana fimbo,
pointed at the grave.
akainyosha kuelekea lile kaburi.
When he pointed at the grave,
Alivyonyosha kuelekea kwenye lile kaburi,
the man,
yule mtu,
the spirit of the man,
roho ya mtu yule
rose.
ikaibuka.
He was wearing white,
Alikuwa amevaa nyeupe
and there is light around him. That means this man, he is in heaven.
na kuna nuru kumzunguka. Inamaanisha mtu huyu yuko mbinguni.
And he stood in front of me.
Na akasimama mbele yangu.
And I looked at the angel and I said, what am I looking at?
Na nikamtazama malaika nikamwambia, ninatazama nini?
And the angel of the Lord spoke and said,
Na malaika wa Bwana akanena akaniambia,
Prophet of God,
nabii wa Mungu,
I have been waiting for this day for so long.
nimekuwa nikisubiri siku hii kwa siku nyingi sana.
I said, who are you?
Nikasema, wewe ni nani?
He said, that does not matter.
Akasema, hiyo haijalishi,
But you have been brought by this angel for a reason.
lakini wewe umeletwa na malaika huyu kwa sababu maalum.
And I looked at the man and I said, what do you need? What do you want?
Na nikamtazama yule mtu nikamwambia, unataka nini?
And he said, I need you to avenge something. I have been talking, I have been disturbing
Akaniambia, nakuhitaji ulipize kisasi juu ya kitu. Nimekuwa nikisumbua mbinguni huko
in the heavens since 2015.
kuanzia 2015,
It's almost 10 years, 50, 11, going to 11 years.
takriban miaka 11.
And I've been telling them
Na nimekuwa nikiwaambia
that they need to avenge
kwamba inabidi walipize
for my blood.
kwa ajili ya damu yangu.
And I looked at the angel and the angel of the Lord said, listen to him.
Nikamtazama malaika Zei akasema, msikilize.
And the man began by saying,
Na yule mtu akaanza kwa kusema, nabii,
Prophet, I was murdered.
mimi niliuawa,
I was killed.
waliniua.
And when the man began to say that, a vision began to appear in front of my eyes.
Na alivyoanza kusema vile mtu yule, maono yakaanza kutokea mbele ya macho yangu.
And I saw.
Na nikaona.
Can I continue?
Yes, Father.
And I saw
Na nikaona
this man many, many years ago
mtu huyu miaka mingi mingi sana iliyopita kutokea Mbeya
from there worshiping the Lord.
akimwabudu Bwana.
I see him playing music instruments in a church.
Naona akipiga vifaa vya muziki kanisani.
Then it shifted.
Alafu ikabadilika.
I saw him starting to do evangelism.
Nikamuona tena akianza kufanya uinjilisti, ikahama tena.
It moved again. The vision moved again.
Maono yakahama tena.
Then I saw the man coming to Dar es Salaam for work in somebody's house
Alafu nikamuona mtu huyu akija Dar es Salaam kwa ajili ya kazi katika nyumba ya mtu fulani
as a shamba boy. What do the house boy?
kama kijana wa pale.
But this house boy, he had a calling.
Lakini huyu kijana alikuwa na wito ndani yake.
Born 1985.
Amezaliwa 1985.
All right?
Yes, Father.
And this man, or this guy,
Na huyu mtu ama mtu huyu
he started living in a house.
akaanza kuishi katika nyumba.
In that house, I see a woman,
Katika nyumba ile ninaona mwanamke,
the mother of the house.
yule mama wa nyumba ile.
This woman, she had many businesses.
Huyu mwanamke
One of them is a bakery,
alikuwa na biashara nyingi sana, mmojawapo ni bakery maarufu Dar es Salaam.
famous in Dar es Salaam. I'm going somewhere.
Ninaenda mahali fulani. Take us, Father.
And I see this boy inside of this house
Na ninamuona mvulana huyu ndani ya nyumba hii akifanya kazi, lakini kulikuwa kuna shida.
working. But there was a problem. This young man of God,
Huyu mtu wa Mungu kijana
he looked for a church to go and pray.
alitafuta kanisa la kwenda aombe.
So on Sundays, he will go to church.
Kwa hiyo Jumapili alikuwa akienda kanisani,
But from that house,
lakini akitokea kwenye ile nyumba. Yes Father. Yes Father.
I saw him coming out, going to church.
Nikamuona akitoka akielekea kanisani.
In church, he became like an assistant pastor, a pastor, something like that.
Kanisani pale akawa kama mchungaji,
Like one of the small pastors in that church.
kama wachungaji wadogo wadogo wasaidizi katika lile kanisa.
This church was those TA something something.
Kanisa hili lilikuwa TA kitu kama hicho.
TA. All right?
Yes.
And I saw
Na nikaona
this guy
huyu mtu
beginning to serve God under a man
akianza kumtumikia Mungu chini ya
of God, a church.
mtu wa Mungu, kanisa.
When he began to do that,
Alipoanza kufanya hivyo,
this person that is doing business, this lady, this woman,
huyu binti, huyu mwanamke ambaye anafanya biashara,
her things began to shake.
vitu vyake vikaanza kuyumba.
I saw her going to a witch doctor.
Nikamuona akienda kwa mganga wa kienyeji.
When she went to a witch doctor,
Alivyoenda kwa mganga wa kienyeji,
I see a witch doctor advising
ninaona mganga wa kienyeji akishauri
to kill this guy.
kumuua huyu kijana.
There is somebody in your house that has a great star.
Kuna mtu katika nyumba yako ambaye ana nyota kuu sana, ichukue nyota ya huyo ili iweze kusogeza biashara yako mbele.
Take the star of that one to boost your business. The time the lady went, she was not in witchcraft.
Muda ambao yule binti alienda, hakuwa anajihusisha na uchawi.
Elewa.
Yes Father.
But witchcraft began when she went to a witch doctor.
Lakini uchawi ulianza alipoenda kwa mganga.
And the witch doctor advised her to kill the houseboy, who was a man of God by birth, kwa kuzaliwa.
Na mganga wa kienyeji akamshauri yule mama kumuua kijana ambaye alikuwa ni mtu wa Mungu kwa wito wa kuzaliwa nao.
All right?
Yes Father.
This guy
Huyu kijana
started having weird dreams of that woman killing her.
akaanza kuwa na ndoto za ajabu ajabu. Yule mwanamke anaona akimuua.
Sawa?
Yes.
He started sharing with his pastor
Akaanza kuwashirikisha hizo ndoto wachungaji wenzake, kile ambacho wanakiona akiwa naomba.
about what he's seeing when he's praying. The man of God or the people in that church advised him
Mtu wa Mungu ama watu katika lile kanisa wakamshauri atoke pale.
to come out. When he left, he started staying in a church premise, like Ndani ya kanisa.
Alivotoka Akaanza kutoa kukaa inside the church.
Sawa.
Yes.
But something happened.
Lakini kitu fulani kikatokea.
This woman, by that time, she was fully in a cult.
Mwanamke huyo kwa wakati ule alikuwa tayari kikamilifu katika chama cha siri.
I saw a genie, a spirit, entering a girl.
Nikaona jini, roho ikimwingia binti.
When the genie entered a girl,
Roho yule jini alivyomwingia binti,
the girl came and seduced the man of God.
yule binti akaja akamlaghai yule mtu wa Mungu.
Are we there?
Yes, we are there.
When the man seduced, when the man was seduced,
Wakati yule mtu wa Mungu alivyolaghaiwa,
I saw him starting to sleep around with that girl.
ninamuona akianza kulala na yule binti.
But you see, the girl had a spirit.
Lakini unaona yule binti alikuwa na roho ndani yake.
The spirit entered the man.
Ile roho ikamwingia yule mtu wa Mungu.
Then the man of God started going to maeneo ya Sinza yenye wanawake wa kujiuza usiku
Alafu mtu wa Mungu akaenda the places of sins are where the women are selling themselves.
and drinking.
Na akaanza kulewa.
It was an attack of his star.
Ilikuwa ni shambulizi la nyota yake.
When that was happening, the star was taken and it went to that woman.
Ilivyotokea hivyo, nyota yake ikachukuliwa ikapelekwa kwa yule mwanamke.
Are you hearing me?
Unanisikia?
One day, this man of God
Siku moja huyu mtu wa Mungu
walking
akitembea usiku.
at night. Did you hear that?
Yes.
I'm seeing ilikuwa kama saa 10 usiku.
It was like 4 in the night.
Walking like this.
Akitembea namna hii,
He was drunk or somehow drunk.
alikuwa amelewa ama amelewa kiasi fulani.
But in his drunkenness,
Lakini katika kulewa kwake,
the man of God
yule mtu wa Mungu,
the man of God started repenting.
mtu wa Mungu yule akaanza kutubu.
Something came on him
Kitu fulani kikaja ndani yake kinamwambia,
to tell him. It was a strong unction of God, the calling in his life.
ilikuwa ule wito katika maisha yake.
He remembered everything for a few seconds and he began to cry while he's walking,
Akakumbuka kila kitu kwa sekunde chache na akaanza kulia akiwa anatembea.
heading back to his place. By then alikuwa anaishi kwenye kichumba kimoja tu.
He was living in a one bedroom, akirudi mahali alipokuwa anakaa.
Heading back to his place. Remember, this is a man of God.
Huyu ni mtu wa Mungu, kumbuka. Yes.
When he was walking like this
Alipokuwa akitembea namna hii
and he's crying in the middle of the night, Sinza,
na analia usiku wa manane Sinza,
the spirits that were up on him,
roho zile ambazo zilikuwa juu yake,
the man began to repent
yule mtu wa Mungu akaanza kutubu akiwa analia usiku wa manane.
while he's crying in the middle of the night. Sawa?
Yes, Father.
He was crying.
Alikuwa analia.
And then I saw one of the spirit leaving him
Alafu nikaona mmoja kati ya roho zikimuondoka,
because they felt the power now of God was coming on him.
kwa sababu alisikia sasa nguvu ya Mungu ikija juu yake.
Kaanza kutikisika, yani wanaanza they started fighting the power in him.
Wakaanza kupigana na nguvu ndani yake.
And left him.
Alafu zikamwacha.
One of the spirits entered a man that was driving behind.
Moja kati ya zile roho zikamwingia mtu ambaye alikuwa akiendesha gari nyuma yake.
And I saw the guy that was driving, it's like as if darkness came on his face for a few seconds.
Nikaona yule mtu ambaye alikuwa akiendesha gari ni kama vile giza lilikuja machoni pake kwa sekunde chache.
And I saw him knocking this guy.
Na nikaona akimpamia huyu mtu.
When he knocked this guy, I see him falling in a mfereji, a trench.
Alivyompamia, naona akianguka katika mfereji.
Sawa, the knocking did not kill him, but he hit his face
Yes. Kule kumgonga hakukumuua, lakini alipigiza uso wake.
kwenye ncha ya mfereji wa pembeni. Ile mifereji iliyojengewa na, and then he hit his face.
Alipiga uso wake
And his face was smashed.
na uso wake
And that's how he died.
akafa pale.
I see people taking him to kule Ilala kuna ile inaitwa nini ile? The hospital. Amana.
Naona watu wakimpeleka Amana.
Because on that day, Mwananyamala mortuary was full, packed.
Maana siku ile mochwari ya Mwananyamala ilikuwa imefungwa.
We are about to catch a spirit.
Because Mwananyamala hospital was fully,
Kwa sababu hospitali ya Mwananyamala ilikuwa imejaa.
amnisikii watu wa Mungu eti, fully packed.
Ilikuwa imejaa kabisa.
And I see them taking him kule, wanaita nini mnasema?
Naona wakimpeleka kule Amana.
Amana. And then
Alafu
John had a relative, a man.
John alikuwa na ndugu wa kiume.
They said, should they take him nyumbani?
Akasema, je, wampeleke at home?
People, when it's like a mother alivyosikia
Ni kama vile mama, when she heard of it,
akapata mshtuko wa moyo.
she had a heart attack.
The parent, I'm seeing a motherly figure, akapata mshtuko wa moyo yeye mwenyewe.
Mzazi, mama, she had a heart attack herself.
Then I saw when she got that thing, she paralyzed.
Alafu nikaona alipopata hiyo kitu akaparalyze.
From that day, she got a stroke.
Alipata stroke.
So walivyoambiwa hivyo akaambia,
When they were told that,
huyu tumzike huku.
they said, we bury him.
So I saw some people like uncles or family member, wanaume, they came wakamzika huku.
Nikaona kama wajomba ama watu katika familia wakaja and they buried him.
Because the mother hata akili yake ikawa hata, and it was pointless. And they buried him by grace pale.
Ilikuwa haina maana. Na wakamzika kwa neema there.
The man repented before he died.
Yule mtu alitubu kabla hajafa.
That's why he's in heaven.
Ndio maana yuko mbinguni.
But since that day, when he went to heaven, he was told why, because he asked, I was a man of God, what happened to me?
Lakini kuanzia siku ile
And they showed him what I'm saying.
aliuliza kwamba nilikuwa mtu wa Mungu, ni nini kilitokea? Wakamwonyesha kile ambacho nimekisema.
And John started complaining.
Na John akaanza kulalamika kuhusu kisasi.
Vengeance. That's all he has been saying.
Na hicho pekee ndicho amekuwa akisema.
Now, I looked at the angel of the Lord Zay and I said, my brother, you are stressing me.
Sasa nikamtazama malaika Zei nikamwambia, kakaangu, unanipa stress.
What do you want me to do?
Unataka nifanye nini?
And he said,
Na akasema,
there is somebody in your church.
kuna mtu katika kanisa lako.
Maji hayo na damu yaliyo toka humu. Maji hayo na damu yaliyo toka humu. There is somebody in your church
Kuna mtu katika kanisa lako
that is under the bondage
ambaye yuko chini ya kifungo
by that cult and that woman.
ambacho ni cha yule mwanamke.
And I said, how is it possible?
Nikasema hiyo haiwezekani.
The angel of the Lord brought me back.
Malaika wa Bwana akanirudisha.
And he said, Prophet of God,
Na akasema, nabii wa Bwana,
you see a lot and you know a lot.
unaona vingi na unajua vingi,
But don't forget you are a man.
lakini usije ukasahau wewe ni mwanadamu.
You are limited to information.
Kuna taarifa zingine hauna.
No matter how powerful of a prophet you can be,
Haijalishi unaweza kuwa nabii wa nguvu kiasi gani, lakini bado una vizuizi.
you are limited. And I said, so what are you saying?
Nikamwambia, kwa hiyo unasema nini?
And he said,
Na akasema,
I need you to avenge for this man.
na kuhitaji ulipe kisasi kwa ajili ya mtu huyo.
And I said, so who is the person and how is it connected?
Na nikasema, kwa hiyo mtu huyo ni yupi na imeunganika vipi na huyo?
My daughter, stand up.
Binti yangu simama.
Yaliyo toka humu. Do you remember the details?
Unakumbuka vitu vyote nilivyotaja?
Yes?
Yes.
All right. The angel of the Lord said, you are a man.
Malaika wa Bwana akasema, wewe ni mwanadamu.
You are trying to understand the things of the Spirit. You are a man. Prophet, you are a man.
Unajaribu kuelewa mambo ya rohoni. Nabii, wewe ni mwanadamu.
Akamwambia haya, kwa hiyo nifanyeje?
I told him it's okay.
Akaniambia turudi kanisani.
What should I do? He said, let's go back to church.
And then it will make sense.
Alafu italeta maana.
Akamwambia sawa, let it make sense.
I told him it's okay. Acha ilete maana.
Then I saw Lemuel
Alafu nikamwona Lemuel.
when Zay left.
Alafu Zei akaondoka.
He stood behind my daughter here and he said, Prophet of God,
Akasimama nyuma ya binti yangu hapa, akasema nabii wa Mungu,
we are now here to arrest spirits.
sasa tuko hapa kukamata roho.
Yes? Yeah, I said yes.
Ndio. Nikasema ndio.
Did you hear what Zay said?
Je, umesikia kile ambacho Zei amesema?
I said I did not only hear, I saw.
Nikasema sikusikia tu, nimeona pia.
And he said, now
Na akasema sasa
I'm about to make it make sense.
na kwenda kuifanya ilete maana.
I said, how?
Nikasema kiaje?
And the angel Lemuel spoke and said,
Na malaika Lemuel akazungumza akasema,
oh, I love angels.
napenda malaika.
It was not making sense.
Ilikuwa ileti maana.
The spirit that left John
Roho iliyomtoka John
entered the guy that was driving
ikamwingia mtu ambaye alikuwa akiendesha gari na kamuua John.
and killed John. I said, don't start doing me like that.
Nikasema usianze kunifanyia hivyo
Please.
tafadhali.
He said, didn't they say you are only a man?
Akasema je, Zei alisema wewe ni mwanadamu tu?
I said yes. He said, there is a cult we need to deal with tonight.
Nikasema ndio.
But for us to deal with that cult, we needed you to understand the story of John. After you understand the story of John, prophet, you will not believe that same spirit that killed John entered in that car. That spirit has been sent to her. I said, by the same person. He said, members of the same cult.
Nikasema na mtu yule yule. Wakasema ni wanachama wa chama kile kile cha yule mama.
I said, how?
Nikasema kivipi?
He said, John died,
Akasema John alikufa, sio zile roho.
not the spirits. Did you hear what the Lord just did right now?
Umesikia kile ambacho Bwana amekifanya sasa hivi?
And said, for us to do vengeance on the death of John, we allowed a cult to follow her.
Wakasema ili sisi tulipize kisasi juu ya kifo cha John, tuliruhusu chama cha siri kimfuate, kifuate nyota yake binti huyu.
Her star. How now did the cult find her?
Kiaje sasa chama kile kilimpata huyu?
And they said, her star.
Na wakasema nyota yake.
I said, explain.
Nikasema elezea.
I don't know how,
Sijui kivipi,
but I'm in a place where there is many people.
lakini niko mahali ambapo kuna watu wengi sana.
Is this Kariakoo?
Hapa ni Kariakoo.
I'm in a place where there is many people that looks like Kariakoo.
Niko mahali ambapo kuna watu wengi, panaonekana
Yes, sir. Yes, sir.
So,
Ndio.
kama Kariakoo.
I saw you.
Nimekuona
So, moving like this.
Sawa.
ukitembea kama hivi.
There is a reason why I'm a prophet.
Iko sababu kwa nini mimi ni nabii.
Moving like this.
Ukienda kama hivi.
And then I'm smelling.
Alafu
When was the last time ulienda Kariakoo?
mara ya mwisho umeenda Kariakoo ni lini?
Probably 3 weeks ago.
How many weeks?
Wiki tatu nyuma.
3 weeks ago.
Yes.
Kama wiki 3 nyuma.
You went to Kariakoo.
I'm always in Kariakoo.
Ulienda Kariakoo.
You are always in Kariakoo.
Huwa mara zote upo Kariakoo.
John does not make sense until Lemuel stands and says, now let me break it down for you.
John haileti maana kabisa mpaka Lemuel asimame aseme ngoja nivunje vunje kwa ajili yako.
In the vision of the Lord, I'm in a place where there is many people.
Katika maono ya Bwana niko mahali ambapo kuna watu wengi sana.
Did you hear that?
Yes, Father.
Do you know? It's unaweza kusema, okay. Mara mwisho ulikuwa Kariakoo lini?
When was your last time being in a Kariakoo?
Na wewe ni mwezi.
Like a month.
What about you?
Wewe je?
Jumatatu.
On Monday.
Oh, you people are busy, huh?
Nyinyi mko busy sana, eh?
All right. Oh, people are busy. All right.
Watu wako busy.
Me, it's almost miaka 15 maybe.
Mimi is like 15 years ago.
But it's fine.
Lakini sawa.
So, about 3 weeks ago you went there.
Kwa kama wiki 3 zilizopita ulienda.
Let me break it down for you.
Yes, sir.
Ngoja nivunje vunje.
So you know, one day you will.
One day when God has taken me, you will tell stories to your children. I knew a man.
Ili siku ambazo Bwana atakuwa amenichukua, utawaambia watoto wako hadithi kwamba ninamjua mtu.
I know a man that speaks to God and God speaks to him.
Ninamjua mtu ambaye ananena na Mungu na Mungu ananena naye.
When I was there, I saw you in Kariakoo.
Nilipokuwa pale nikakuona Kariakoo.
Yes, sir.
When I'm seeing you, I started following you with the angel Lemuel behind.
Ninapokuona nikaanza kukufuata nyuma na malaika Lemuel.
I reached a place.
Nikafika mahali kuna duka.
There is a shop. This shop was bringing out a lot of smell.
Duka hili lilikuwa linatoa harufu sana.
Smell. Smell. Wait, wait, wait. You are remembering, huh?
Subiri, subiri, unakumbuka?
Put a mic on her. Just give me a few minutes and I show you that we are not alone in this house.
Weka mic pale. Nili nikuonyeshe kwamba hatuko peke yetu katika nyumba hii.
Oh, she's crying.
Analia sasa.
I see a shop.
Ninaona duka.
I'm seeing they are selling manukato, udi, yanatoa moshi, chetezo vinatoa moshi wa udi.
Fragrances, wood,
Yes.
I'm seeing perfumes.
giving out smoke, wood smoke, perfumes.
Yeah?
Yeah, na nikasema sirudi tena ili duka.
Wait, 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 let me.
Subiri dakika moja, subiri, subiri. Wait.
We started with John.
Tulianza na John.
We are now in Kariakoo.
Sasa tupo Kariakoo.
Don't prophesy, I will tell you.
Usitabiri wewe. Mimi nitakwambia.
I'm walking like this behind you with an angel.
Ninatembea kama hivi. Nyuma yako na malaika wa Bwana.
Kichwani it's like jua lilikuwa kali sana.
Yes.
And I'm seeing it's like you covered your head or something like that or something like that.
Kama ulijifunika,
Nakuaga na miwani kwa nikiingia kwenye duka na ipandisha
Unapandisha because I'm seeing you doing like this kwenye kichwa chako.
naona ukifanya hivi on your head.
Jua lilikuwa kali sana.
sana.
And then I saw you reached a place and the smell was coming out from that shop.
Afu nikaona ukafika sehemu fulani. Alafu harufu ilikuwa inatoka kutoka katika lile duka.
And I saw a demon, a genie, a spirit that saw you when you are coming from far.
Na nikaona pepo, jini, roho ambayo ilikuona ukiwa unatokea mbali.
And the spirit akaongeza harufu.
Alafu ile roho added more smell.
So as you are coming, the smell was entering you and you felt like there's something smelling good.
Ulivyokuwa unakuja harufu ilikuwa inakuingia. Na ukajisikia kama kuna kitu kinanukia.
Ngoja niingie nione nini naweza nikanunua tena.
Let me enter and see what should I buy so
Ukasema labda hata vingine naweza nikauza.
Exactly.
that I may sell.
Yes?
Exactly.
Yes.
Exactly.
Hivyo hivyo.
I see you entering.
Na kuona ukiingia,
It's not even a big shop.
sio
It's not.
Not a big shop.
hata duka kubwa sana.
Yes.
Sio duka kubwa sana.
Yaani kwa nje, ukiwa nje unaweza ukaongea na mtu ndani.
When you are outside you can talk to the person inside.
Yeah?
You are there, my father.
Ilikuwaje?
Yani
Yaani ukiwa nje,
When you are
ndio.
yeye yuko huko ndani,
outside the shop, the person is inside.
Ndio.
mnaongea.
You can communicate.
Ndio.
Yes?
Ndio.
Juu hapa na kuna chetezo kilikuwa kinafuka moshi like this. And I'm seeing you, you are talking to the guy and anajaribu kukuuzia vitu.
Nakuona unaongea naye.
These people
He's trying to sell you something.
Yes.
wanajaribu kuuzia vitu. But one thing you did not know, wale watu hawakuwa fully black.
Lakini kitu kimoja ukujua,
There is a guy that was like Arab.
kuna mtu alikuwa kama Mwarabu.
Eh?
Ni Mwarabu.
Ni Mwarabu, ni Mwarabu.
Ndio.
Is an
Ndio baba.
Sio mtu tu mweusi wa kawaida, ni Mwarabu.
Arab.
Ni Mwarabu baba.
Repeat again, ni nani?
Ni Mwarabu.
Rudia tena. Was an Arab guy.
I see hivi vi perfume vya kufungua vidogo.
Ninaona the small you open
Unakifungua hivi afu ina kama karola hivi.
Yes, sir.
Sawa?
just like a roll.
I'm seeing him anajaribu kukuuziauzia vitu kama hivi na vitu kama hivi. And then kulikuwa kuna Uarabu Arabu, yani Uislam Islam, yani mazingira fulani vya ajabu.
Alafu more of Islamic funny funny place.
But something inside of you told you, leave.
Lakini kitu fulani ndani yako kikakwambia toka,
Yes.
Ondoka.
Niliona kioo.
leave.
Uliona?
Kioo nikasema hapa ni duka la perfume, why kioo? Nikakumbuka ulisema kwamba demons can vioo vina attract demons.
Wait, I tell you.
Subiri nikwambie.
Wait, I tell you.
Yewe subiri nikwambie mimi.
Yes, sir. Please talk to me, my father.
Something told you, leave.
Kuna kitu kikakwambia ondoka.
Yes, sir.
Your star Yani ukaanza kunikumbuka kumbuka na mafundisho yangu, you started remembering things.
Nyota yako. You started remembering me.
It's like a voice was telling you, you are
Ni kama sauti ilikuwa inakwambia
I even prayed.
in trouble, you are in trouble, you are in trouble.
upo hatarini.
Because hata kwenye mkono ule jamaa alikuwa analipete. Do you remember the ring?
Even in his hand.
Yeah, blue.
Eh? Ya blue, ya blue.
Yeah, blue. Yes, sir. Yes, sir.
Ehe.
Sir.
You remember?
I remember.
Unaikumbuka?
I was there with you.
Mimi nilikuwa pale na wewe.
Oh, my father.
And then
Alafu
you left.
ukaondoka.
But when you are leaving, in his heart was like, uwe unarudi rudi, yani kama nitakuwa nakununulia vitu kama hivi.
Lakini ulipokuwa unaondoka, katika moyo wake kama ukaondoka tu.
Then you just walked away. When you walked away, at night, I see the man.
Ulivyoondoka pale usiku sasa, ninamwona yule mtu.
Can I prophesy?
Professor. Deeper realms.
Deep, deeper
Realms.
ambassador.
Up.
I prophesy.
I receive it.
You will listen to me, Angels of God Ministries.
Oh yes.
Tanzania inakaribia kupinduliwa na sisi kwa jina la Yesu.
Oh yeah. We are ready.
In the middle of the night,
Usiku wa manane.
Barush, I followed the guy.
Hey! Nikamfuata huyu.
Anaishi Magomeni.
He lives in Magomeni.
Anaishi Magomeni.
He lives in Magomeni.
Nyumba yake ni gorofa moja.
Is one floor.
His house is one floor.
Nyumba yake ni gorofa moja.
Imejibanabana hivi nyumba yake, yani kwa sababu plots zake ni ndogo kule. I'm entering a black gate.
Ninaingia geti jeusi.
I entered.
Ninaingia.
When I entered, I see 1, 2, 3.
Nilipoingia
1, 2, 3. I see 3 children.
ninaona watoto watatu.
I see a house girl.
Ninaona binti wa kazi.
I'm not seeing his wife.
Sioni mke wake.
I don't know where she is.
Sijui yuko wapi.
And I'm hearing somebody is saying, Bismillah, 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 Bismillah.
Na nasikia mtu anasema bismillah.
Yes?
Yes.
Upstairs.
Akiwa juu,
The angel Lamuel said, come.
malaika Lamuel akasema njoo.
Now you are listening to me now.
Sasa unanisikiliza.
Come now, I show you.
Njoo nikuonyeshe.
We went up.
Akapanda juu.
When we went up, there is a place where they call it prayer room.
Tulipopanda juu, kuna mahali ambapo wanapaita chumba cha maombi.
It's a very small, tiny room.
Ni chumba chembamba sana.
In a ile prayer mat. The prayer mat.
Kuna ile carpet lam.
Their book, kitabu chao.
Naona kitabu chao.
Then I see beads, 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 beads.
Naona zile shanga.
But there is something strange about this guy.
Lakini kuna kitu cha ajabu juu ya mtu huyo.
On the corner, there is black and red clothes.
Pale kwenye kona kuna nguo nyekundu na nyeusi.
So I saw him doing the normal, and he was done with that.
Sawa. Alipomaliza hiyo, naona akisimama.
I see him standing, taking those clothes, wearing.
Akachukua zile nguo, akavaa.
When he wore the clothes, I see him standing like this.
Alipovaa zile nguo, namuona akisimama namna hii.
And then I see him looking up, looking down, left, right, down, up.
Namuona akitazama juu, akitazama chini, kushoto, kulia, chini, juu.
Then he kept quiet.
Alafu akakaa kimya.
And then he disappeared.
Alafu akapotea.
And the angel of the Lord said, did you see?
Alafu malaika wa Bwana akasema, umeona?
And I said, I saw.
Nikasema nimeona.
And the angel took me.
Na malaika wa Bwana akanichukua.
And we went under the ocean.
Na tukaenda chini ya bahari.
We went under the ocean.
Tukaenda chini ya bahari.
Under the ocean now, I saw the woman with a bakery
Chini ya bahari sasa nikamwona mwanamke ambaye ana bakery. Aha.
as a member of the cult.
Kama mwanachama wa kile chama cha siri.
Sawa?
Yes, Father.
I'm seeing many people.
Naona watu wengi sana.
I'm seeing a guy I'm seeing another one called Mazinge here.
Namuona. Namuona mwingine anaitwa Mazinge yupo hapo.
And then I saw a demon, a spirit by the name of ABACUS.
Alafu nikaona pepo, roho kwa jina la ABACUS.
Let me write.
Ngoja niandike.
Give me a board quickly. ABACUS.
ABACUS.
Ah, come on now. I see ABACUS.
Namuona ABACUS.
ABACUS looks like a movie you have seen before by the name of Aladdin, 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 Aladdin.
ABACUS anafanana kama Movie ambayo umeshawahi kuiona inaitwa Aladdin.
That Aladdin is a demon called ABACUS.
Aladdin ni pepo ambaye anaitwa ABACUS.
I saw this spirit.
Nimeona roho huyu
And he appeared in smoke.
na akatokeza katika moshi.
He is not just Arabic. He looks like he's like a joker. And he's homosexual.
Ni kama mchekeshaji na ni
ABACUS is homosexual. And he's there.
alafu
He folded his legs on his chair like this.
yuko pale amekunja miguu yake katika kiti.
And he's sitting there without shoes.
Amekaa pale bila viatu.
Huku juu, he's not wearing anything.
On top hajavaa chochote.
He looks like a human being.
Anaonekana kama mwanadamu.
He has no tail of a snake.
Hana mkia wa nyoka, hana mkia wa samaki, ni wa kibinadamu.
He has no fish tail. He's no. I'm about to finish.
Na karibia kumaliza.
And ABACUS started listening.
Na huyu ABACUS akaanza kusikiliza.
First of all, they worshipped him.
Kwanza wakamwabudu, wakamwabudu, wakamwabudu.
They worshipped him, they worshipped him. Then after doing that,
Alafu baada ya kufanya hivyo,
ABACUS spoke and said,
ABACUS akazungumza, akasema
the name of that guy is like
jina yule mtu ni kama
it's like Mazrin or Nazrin. Something like this.
kitu kama hiki.
There is a Rin, Zrin.
Kuna zrin mwishoni.
Sawa?
Yes.
Because why am I saying that?
Kwa sababu kwa nini nasema hivyo?
ABACUS called him. And it's like, the way he called him, it was very fast.
ABACUS alimuita.
So I felt to pick exactly.
Alipomuita ilikuwa haraka sana.
It's like Manzrin or Manzrin. Simama. So that part, I couldn't, it was very fast.
Stand up. Sasa hiyo sasa ilikuwa ni haraka sana.
Then the guy stood up quickly.
Alafu akasimama haraka sana.
Then he said, ni muda wako wa kutoa kafara.
Alafu akasema, it is your time to sacrifice.
Mwezi wa tatu. Mbona hujaniletea kafara?
On March, why have you not brought a sacrifice to me?
Do you know what the guy said?
Unajua alisemaje yule?
Mkuu, master,
Mkuu,
leo kuna alisema kiumbe.
today there is
Kuna kiumbe mwana Adam.
a being
That's how he speaks. Mwana Adam amenitembelea kazini kwangu.
visited me at my workplace.
Mkuu, yule atatufaa.
Master, that one will fit us.
And then ABACUS laughed.
ABACUS akacheka.
You are tired.
We are not tired, we are not tired, we are not tired, we are not tired.
When ABACUS laughed,
ABACUS alivyocheka akasema,
he said, nani huyo?
who is that one?
And then I saw
Alafu nikaona
him, ABACUS.
ABACUS
He did this.
akafanya hivi
Just like this.
kama hivi tu.
Then I saw kile kioo kinakuonyesha, au niseme wewe basi, tuachane hata na kioo.
Alafu nikaona
I saw you.
that, nikakuona wewe being seen
Unaonekana ukiwa unaongea na yule bwana upo pale.
when you were talking to that guy there.
Lakini kwenye unachoongea sauti haitoki, ila yani you, I see you.
Wewe na kuona wewe.
But there is no voice coming out of the vision that I was seeing.
Lakini hakuna sauti inayotoka katika maono ambayo ninayaona.
Then
Alafu
the Lord is watching me.
Bwana ananitazama.
The angel Lemuel said, keep on watching.
Malaika Lemuel akasema, endelea kuangalia.
And ABACUS
Alafu ABACUS akasema,
said, ndo huyu, yule, huyu, this guy, Nazrin or Mazrin, something Rin. He said,
anaishia na rini. Akasema,
ndio mkuu, ndo huyo huyo.
that is the one.
Then everybody there laughed.
Alafu kila mtu pale akacheka.
Then I saw ABACUS.
Alafu nikamuona ABACUS.
So he looked at his hand, just like this.
Yes. Akaangalia mkononi kwake kama hivi tu.
And when he did this,
Na alipofanya hivi
you appeared in his hand.
ukatokea katika mkono wake.
What you were doing now, mda huo. Remember, when he did this, it was showing in the afternoon.
Alivyofanya hivyo ilikuwa inaonyesha mchana.
When he did this, it was now you at that moment.
Alivyofanya mkononi mwake ilikuwa inaonekana wewe unachofanya muda ule.
Sawa?
Yes, sir.
And I saw you sleeping.
Nikakuona umelala.
Then he was like this.
Alafu akawa anafanya hivi.
And then what he did, he blew to his hand.
Alafu alichofanya alipuliza mkononi mwake.
When he blew to his hand,
Alipopuliza mkononi mwake,
fever came on you.
mafua yakakujia,
Fever.
homa ikakujia.
Homa ikakushika usiku.
Nimeumwa mwezi mzima baba.
Fever came to you at night.
Eh?
Mwezi mzima nilikuwa naumwa mpaka sauti ilikata.
Ulikuwa unaumwa nini?
Sielewi. Homa, kifua, mafua.
ABACUS blew at you.
ABACUS alipuliza, alikupulizia upepo,
Fever came on you.
homa ikakujia juu yako.
And do you know what he said?
Na unajua alisemaje?
He told that man, mwachie huyu kwangu, ataanza kufa taratibu.
Alimwambia yule mtu, leave her to me, she will begin to die slowly.
Now, I saw after that
Sasa nikaona baada ya hiyo
another meeting, another day. I'm finishing up.
kikao kingine, siku nyingine, namaliza.
ABACUS anawapa wao report.
ABACUS,
Hey, shake your neighbor that is sleeping. Say, you will die.
mtikise jirani yako mwambie utakufa.
I see ABACUS again doing this.
Ninamwona ABACUS tena akifanya hivi, ukatokea tena.
And then you appeared again. When you appear, the fever, it's him when he blew.
Hiyo homa ni yeye alipopuliza.
Sawa?
Sawa baba.
Umeumwa mwezi mzima.
Mwezi mzima
You are sick for the entire
You have been sick.
very sick.
month.
Mwili, homa, kifua, you don't know.
Yes.
And I said, he blew. When he blew, a fever entered you.
Na nikasema alipopuliza homa ikakuingia.
Homa ikakushika ghafla.
A fever entered you.
And then he was now saying, mtu huyu, listen to his words.
Alafu akawa anasema, sikiliza maneno yake, mtu huyu, this person,
This person, mtu huyu tayari ninamiliki.
I own her already.
That's what he was saying.
Ndicho alichokuwa anasema.
Exactly like that. And he doesn't, he speaks, kwa sababu hao okoro wote wanaongea Kiswahili. So his Swahili is not very good.
This other okoros, Kiswahili chake hakiko vizuri.
Yaani Kiswahili chake ni unajua kabisa huyu sio Mswahili, ABACUS, but he speaks Swahili.
Huyu ABACUS anaongea Kiswahili lake.
Mtu huyu ninamiliki.
This person, I own her.
Then people are like, they are very quiet.
Alafu watu wakawa kimya sana.
Lakini, this is what he said. Lakini ananisumbua.
But she's troubling me.
Kuna nguvu nyuma yake.
There is power behind her.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Are you hearing me? Sawa? I'm finishing up.
Yes.
Sawa?
Namaliza, yes.
And then ABACUS said,
Alafu ABACUS akasema,
akamuinua yule mwanamke, the lady.
and akamuinua yule mwanamke.
And then he said, wewe unanileteaga damu muda ninaostahili kunywa damu.
You always bring to me blood.
The lady ambayo alim nani John alim, all right? Ehe. The lady, and the lady was wearing full black.
Na huyo binti alikuwa amevaa nyeusi.
Mwanamke mama, sio binti.
Huyu mama alikuwa amevaa nyeusi.
Nguo nyeusi. And katika ile cult nikiangalia, I'm seeing only two ladies, yeye na mwingine ambao yuko serikalini ni mbunge.
Namuona na mwingine ambaye yupo serikalini ni mbunge.
Sitoendelea. And I'm seeing anasimama hivi.
And I see her standing like this.
Alivyosimama hivi akasema ndio mkuu.
When she stood and she said, yes, master.
Akamwambia tufanye nini?
And he told her, what should we do?
The lady spoke and said, mkuu,
Yule mama akaongea akasema, Master,
tumtume yule jini wangu ambaye anamtumaga.
let us send my genie that I always send.
The moment aliposema yule jini wangu nayemtumaga,
When she said that the genie that I always send,
the angel took me from that place and we appeared in a mosque, msikitini.
malaika wa Bwana akanichukua akanipeleka tukatokea msikitini.
And I saw the genie yuko msikitini.
Na nikaona yule jini in the mosque.
The moment yule mama ABACUS aliposema sawa, mwite, mwite, aliposema mwite, yule mama alifanya tu hivi,
When he said it's okay, call the jinn. When he said call the jinn, that woman did like this.
alafu akapiga kigelegele cha hivi.
Mpiga kelele. Wewe mwanamke mmoja. Do it. 1 minute. When she did that,
Alipofanya hivyo,
the spirit
ile roho
came rushing and entered that place.
ikaja ikikimbia, ikaingia mahali pale.
Now this one is a demon.
Asa huyu ni pepo.
It looks like a dog.
Anaonekana kama mbwa.
It has big ears.
Ana masikio makubwa sana.
It's like watu ambao wameangalia movies inaitwa werewolf. Werewolf looks like that dog. Ambaye ana miguu miwili, but it's a dog.
Anaonekana kama mbwa anaenda with two legs, lakini ni mbwa.
And it does not speak any language.
Na haongei lugha yoyote ile.
When it stood there, it did not even bow.
Aliposimama pale hata hakusujudu.
It was just.
Alisimama.
And then ABACUS stood. That's what the first time I'm seeing him stand. He's very tall.
ABACUS akasimama, ndo mara ya kwanza namuona akisimama.
And he stood like this.
Amesimama kama hivi, mrefu sana.
Then I see him taking a garment.
Namuona akichukua vazi.
Like a robe, you know robe? Then akajifunga hivi. And then moja akaipitisha hivi juu. Then he took a few steps. And then he surrounded that spirit.
Akaizingira zunguka ile roho.
And the jinn is just, the demon is just, tikisa jirani yako anayelala, mwambie, you will surely die.
Shake your neighbor, mwambie hakika utakufa.
And then ABACUS went round it.
Alafu ABACUS akazunguka yule jini.
And then he went close to the woman.
Alafu akaenda karibu kwa yule mwanamke.
And he said, huyu ataniletea huyu.
Akasema, will this one bring me this person?
And the lady says, ndio mkuu.
Yule mwanamke akasema, yes master.
Akamwambia,
And he told her,
nakupa siku 7
I am giving you 7 days.
niletee huyu mtu.
Bring me this person.
And the angel Lemuel
Na malaika Lemuel akanirudisha tena.
brought me back. You had a dream
Ulipata ndoto
Jana usiku.
jana usiku.
Yes sir.
Talk to me.
Jana usiku.
yesterday night.
You see, the angel says she had a dream.
Malaika amesema mwambie akwambie juu ya ndoto alafu tutamkomboa.
Tell her to tell you about the dream. Then now deliver her. You had a dream.
Yes sir.
Uliota ndoto.
Talk to me.
Yaani nimeota kitandani kwangu kuna bonge la nyoka anaingia chini ya mto. Alafu yani anamalizia mkia, ndo nikashtuka usiku kama saa 9. Niko na mdogo wangu, nikasema nikimwambia ataogopa aelewi. Na juzi nikiwa natoka nyumbani, sehemu ninayokaa huwezi ukakuta nyoka, but I found a snake nje tu ya geti, mweusi, amejiviringita ananiangalia tu, hakimbii, hajafa. Kila mtu ninayemwambia ananiona kama, lakini mimi imekuwa inanidisturb. Na hizi siku yani hata kuna muda nikikaa nikienda labda yani nawaza hivi hii gari ikianguka au hii gorofa ikianguka, nawaza vifo vifo. Nikiwa naenda nyumbani nawaza hivi akitokea hapo nyoka hapo mbele nafanyaje? Yani nikawa nasema it's not, sio sawa.
Yule Mwarabu,
Yes sir.
That Arab guy
Mazrin, something like that.
Mazrin, kitu kama hicho.
His name is Mazrin.
Jina lake ni Mazrin,
Alikupeleka baharini.
took you to the ocean.
Naomba nisaidie baba.
Not alikupeleka, amekushtaki baharini kwa kiumbe anaitwa ABACUS.
He has accused you in the ocean.
ABACUS is connected to the death. Oh, no. The spirit iliyoitwa au kile chama kiko connected to the life a man by the name of John Mwaki something that died 2015 by this same cult.
That cat
He is now in heaven. But the angel said, we need to avenge.
sasa hivi yuko mbinguni, lakini malaika Zei akasema inabidi tulipize.
And I was not getting it. How is this thing connected to my ministry? And then he said, you are only a man.
Na alikuwa sielewi imeunganikanaje na huduma yangu.
You are limited to information.
Akasema wewe ni mwanadamu tu.
Let's go back to church. I came back to church. Lemuel said, now let me break it down for you. Let's go to Kariakoo.
Lemuel akasema ni twende Kariakoo.
Na nikiwa
Eh?
Kariakoo sikuwa nimezingirwa na watu. From nowhere kama mtu amenipiga mtama nikaanguka. Nikakumbuka ulisema kuna by that time inaweza ikawa ni spirit imepita.
Imepita.
Yes. Watu wakawa wananipa pole, lakini sikuguswa, sikusukuma, sikuwa nimezingirwa na watu. From nowhere nilijikwaa nikaanguka. So nikawa najua something is not right.